Habari yako mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimepita hapa kwa Mama Dangote, kumbe bwana watu siku ya jana waliendelea kutoa maoni yao mengi kweli kweli. Mpaka sasa hivi jana, unajua nimewaletea ile habari ya Mama Dangote kudai kwamba Taiya ndo aga anamwandalia chakula Diamond Platnumz, lakini pia ndo aga pasia Diamond Platnumz nguo zake. Comment zilikuwa kama 700 hivi, lakini sasa hivi nimeingia nimekuta comment 2300 na kitu, kitu ambacho kimenishangaza kweli kweli, na kutaka kujua kwamba hawa watu wameongea nini kwenye hii video, kwa sababu watu ni wanalalamika, wanadai kwamba kwa hivyo kumbe Zuchu hajaolewa na Diamond, kwa sababu kazi zote ambazo Zuchu alipaswa kuzifanya Taiya ndo aga anazifanya. Ye Zuchu sasa ni nani kwa Diamond? Kila mmoja ameongea lake. Watu wanamuona kama Mama Dangote ni anagubu, ni kama hampendi Zuchu, ni kama yani haitaki ile ndoa. Sasa kuna huyu shabiki hapa, kuna huyu shabiki hapa anajiita, kuna huyu hapa shabiki anajiita nani huyu? Anajiita Yahaya. Anasema kwamba wacha nicheke mie niongeze siku za kuishi, kwamba hajaolewa, kwamba hajaolewa ataona ni mageni, lakini aliyeolewa anaona ni ya kawaida. Ukiasikia kwamba ukisikia wakwe wenye gubu ndio kama hao sasa. Hapo anataka kutuaminisha kwamba Zuchu hamjali mume wake. Hivi nyie inaingia akilini kweli Zuchu asimwandalie mume wake kila kitu, Taiya ndio amwandalie? Mama Dangote, kumbuka wewe una mtoto wa kike na waijukuu wa kike, basi mmojawapo atafanyiwa kama unayomfanyia Zuchu. Mungu yupo, malipo ni hapa hapa duniani, na tamaa zako za mali utafikiri ukifa unazikwa nazo. Anasema mama, utaziacha, umri wenyewe umeshakwenda, bila badala ya kutubu na kutenda aliyo mema, lakini tamaa zimekutawala, kazi unayo. So huyu hapa anasema kwa aliye ambaye ni mgeni hajaolewa ataona ni ya kawaida, kwamba kwa aliye ambaye ni mgeni hajaolewa ataona kama namna gani, lakini kwa ambaye ameshaolewa anaona ni ya kawaida kuyasikia kwa wakwe wenye gubu kama Mama Dangote. Akaendelea kwa kusema kingine, we mama, si una nyumba yako, mtoto wako aliyokujengea Madale, lakini unaona haifai, unakuja kumfuja mtoto wako asikae kwa amani na mke wake. Anasema alo, huruma mimi. Anasema huruma mimi ni mtoto wa kiume, nimesha kufuatilia sana mambo yako nayo mfanyia mko wako, hayafai kabisa. Sisi watu wa Kigoma hatuko hivyo, tabia yako ni mbaya. Sijui wewe ni Mrundi, manake ndio wana roho hizo. Anasema siku yoyote nikikuona Kigoma umekuja, nitakufuata na kukwambia ukweli, asipendi unaoyafanya. Anasema mimi nina roho mbaya kweli kweli, sitakuogopa wala nini. Akaja akaendelea kwa kusema kumbuka, anasema kumbuka pumzi zinakudanganya, huijui kesho yako mama. Anasema badilika. Sasa huyu hapa akaja akasema acha kumpangia namna ya kuishi wewe. Anasema kwamba wewe hapo umri huo unashare choo na wakwe zako. Huyu akaja akasema wewe koma. Anasema wewe usidandia yasiyokuhusu. Anasema kwamba hapo naongea na Mama Dangote. So huyu hapa amemjibu huyu aliyemwambia kwamba acha kupangia watu maisha. Huyu akaja akasema we koma. Anasema usidandia yasiyokuhusu. By the way amerudia comment. Haya. Kuna huyu hapa anasema ukimuona mke mbaya, haya furaha ya familia yote, kwamba ukimuoa mke mbaya furaha ya familia yote inapotea. Mama Dangote yupo sahihi kabisa, inabidi amuoe mke mwema kabisa ili hiyo furaha ya familia idumu. Lakini Diamond inaonekana hajaoa mke mwema, ndio maana furaha ya familia haipo. Huyu akaja akasema pia kwamba Hata mimi niliona interview mkewe akasema analala naye kila siku. Sasa sijui inakuwaje Taia ndo anamwandalia kila kitu Diamond, wakati Zuchu kila siku yuko na Diamond. Yakaja akasema Diamond ni mtu wa kuipenda sana familia yake, ni mwema kweli kweli, nafurahia kiukweli. Anasema mke inabidi naye awe mzuri kabisa. Naona kama Mama Dangote yupo sahihi kusema mwanaye inabidi amuoe mke sahihi na sio kuleta mtu ambaye ataivunja familia na kuondoa furaha. So watu hapo hapo wanaosupport Mama Dangote kwamba bwana Diamond Platnumz anatakiwa muoe mwanamke ambaye atapendwa na familia. Huyu akaja akasema ukisikia vitimbwi vya wakwe ndo hivi sasa. Hapo anajifanya anaongea kuhusu bondi ya mtu na mjomba wake, lakini indirect ana throw shade. Anasema dunia ianze kujiuliza maswali kuhusu mke. Huyu akaja akasema lakini sote hatuna uhakika kama Mondi kwa level ya Diamond Platnumz ilipo hawezi kuoa kimya kimya kama vile Platinum ni mtu kwamba kama vile Platinum ni mtu mkubwa sana, hawezi kuoa kinyemela nyemela. Leo mama kaamua kutufungulia kodi. So huyu hapa anasema yeye kwanza waga hata amini kwamba eti Diamond Platnumz kamuoa Zuchu, kwa sababu anaona Diamond ni mtu mkubwa sana, hawezi kuoa kinyemela nyemela kama vile. Yeah, mambo ni mazito sana haya. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema wewe mama koma saa zingine. Si lazima uandike kanzu na chakula. Dunia ya kuona mchonganishi mahali. Bondi iko lakini mambo mengine weka pembeni. Igeuze hiyo caption ikiwa mpwa kwamba mpwa wa Uncle Shamte anamfanyia Uncle Shamte hivyo, si salama kabisa kwa miaka yako yote. Una wivu na anayeletwa kwa boma yako. Wewe na Esma Platnumz mngezaliwa tu wachawi. Anasema Zuchu bado mdogo sana na ako na future yake, na kama familia chenye huwa mnaandika dunia inawaona vingine kabisa. Sasa mtoto wa watu, najua itafika mahali hayo yote atashindwa kuyazuia, ila tu koma Bisandra na uache kuposti vitu vya kinafiki vya hovyo. Tunajua wamezoeana, lakini kanzu na chakula achia kwenye corridor.